Mbali na changamoto, maswali yangu mawili machache ya mwisho.
Ndio.
Moja, ushauri wako kwa vijana hasa kuhusiana na wito.
Mara nyingi nimefanya semina hizi za wito. Kwanza kujua wito ni nini, unapatikanaje. Kwanza ni Mungu mwenyewe ndio anayechagua. Kuna watu wengine wanajipeleka wenyewe, kama Injili ya leo ilisema vile vile kwamba mwenyewe anasema mimi nitakufuata kokote, anasema mbwa na mbweha wana ndio, lakini mimi baki alimkatalia.
Wanajiita.
Ukijipeleka mwenyewe utashindwa, lakini kama Mungu amekuita, amekugusa, atakupa na nyenzo za kufikia. Nyenzo za Mungu anazompa yule mtu aliyemwita, ambazo mama kanisa nazo ziangalia ni zipo tatu. Labda kwa vijana wengine pengine hawajui. Nyendo hizo ziko tatu ambazo Mungu anaweza kukujalia. Kwanza atakupa afya inayoendana na wito huo. Wito wote, hata kama ni ndoa, atakupa afya inayoendana na ndoa. Sijui nikwambie, usipokuwa na afya hiyo huwezi kuwa na ndoa. Kwa mfano, kama mwili wako sio timamu, sasa ndoa kwa ajili ya nini? Sijui kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo atakupa afya. Na vile vile hata katika wito mwingine wa utawa, wa upadre, atakupa afya inayoendana na ule wito. Akikunyima hii huwezi kufika. Ya pili, atakupa elimu, ufahamu wa huo wito huo anaokuitia. Hata katika ndoa atakupa akili, elimu inayoendana na hiyo. Kama taira, hata si kanisani hatufungishi ndoa vichaa. Yaani unafika pale wewe ameshika na mavitambaa yake na nini si mate huko, anasema nataka kufunga, alafu mimi pale siwezi kufungisha tu. Kwa sababu kwanza hajui. Yaani akili ya kujua ule wito ule. Sio akili kuwa bright nini, akili ya kutambua uzito wa huo wito ule. Atakupa akili. Na hawa wakurugenzi hawa wa mito wanaangalia, je, huyu kijana ana akili ya kutosha kadiri ya ule wito? Ile ya kwanza nisema afya. Na hata wakurugenzi wanaangalia, huyu je, kijana ana afya ya kutosha?
Afya.
Kama ana magonjwa mengine ambaye ni kikwazo, wendi, hata kama Mungu amekuita wendi. Alafu na la tatu wanaangalia tabia. Je, tabia yake huyu inaendana na wito huo? Hata wito wa ndoa una tabia yake. Wewe unataka ndoa, alafu matokeo yake unataka kuishi utawa kwenye ndoa. Haiendi.
Huwezi.
Kwa hiyo hata ndoa ina tabia zake, na utawa una tabia zake, na upadre una tabia zake. Yaani character ile, behavior ile. Nina akili sana ndiyo, lakini tabia yako mbovu, hutafika. Lakini ukiwa na tabia njema, ukawa na akili ya kutosha kadiri ya wito huo, na nini tena nimesema?
Ukawa na afya.
Ukawa na afya inayoendana, utafika. Sasa kama Mungu amekuita atakupa na hiyo. Sasa juu yako wewe, kama umeitwa, ni juu yako kusema ndio ama hapana. Freely, yani Mungu hawezi kukuingilia katika nani yako, hawezi kukuingilia katika nani yako. Yeye anakupa uhuru wa kuamua. Mungu ametupa akili na utashi, utashi tunaamua. Kwa hiyo unaweza kusema kwa Mungu sitaki, lakini kama Mungu akikuita na wewe ukasema sitaki, ni hasara kwako. Lakini kama Mungu amekuita njoo na wewe ukaitikia, ni baraka kwako. Alafu ngoja nikumalizie tu kwa kusema kwamba ili wito wa mtu uweze kukamilika ni Mungu anayekuita na wewe unaitika. Sasa nisijamalizia figa la tatu, ndio nataka kusema Mungu hakuiti kwenye vacuum, yani kwenye utupu tu.
Anapokuita anakuita mahali, mission. Wewe kama ni wito wa ndoa, anauita wewe na mtu mwingine. Kama wewe ni mwanaume, lazima amguse na mama mwingine, dada mwingine ambaye akukubalia wewe. Wewe kama una wito wa ndoa, kila ukienda mahali wanakukatalia, wito wako wa ndoa hauwezi kutimia.
Kabisa.
Yaani third party lazima ipatikane. Kama kuna Mungu, kama kuna wewe, la third party lazima ipatikane. Kama wa ndoa, partner wako inatakiwa. Kama hayupo, ndoa hii haitimii. Halafu kama utawa, kama Mungu amekuita sawa, na wewe umesema ndio, lakini utawa lazima kwenye jumuiya, yani kwenye society fulani, kwenye jamii fulani. Ile jamii ina wajibu wa kusema ndio ama hapana.
Au hapana.
Ni kama Mungu alivyokuwa na uwezo wa kusema ndio wewe nakuita ama si hivi sikuiti. Vile vile na wewe ulivyokuwa na wajibu wa kusema ndio naitikia ama sitaki. Ni vile vile jumuiya ina wajibu wa kusema ndio, njoo tunakupokea ama hatukutaki. Wewe unaweza kusema mimi nimeitwa na Mungu na Mungu akasema nimemwita wewe, lakini jamii inasema sisi hatutambui, haifiki.
Hatutaki.
Watu wengi wanasema mimi nilikuwa na wito, yani nilikuwa na wito, Mungu aliniita. Wewe hujaitwa kwa sababu jamii haijakupokea, wito wako haujakamilika. Kwa hiyo haya mafiga matatu lazima yakamilike. Kwa hiyo umeniuliza hapa, unashauri nini vijana wafanye nini? Vijana kwanza wasikilize Mungu kama amewaita, na kama amewaita na washauri waitikie. Kumkatalia Mungu ni kujitafutia balaa. Lakini vile vile hawaitwi tu mahali, wataitwa kwenye jamii, yani third party. Kama ni kwenye ndoa ama kwenye shirika ama kwenye upade, kama ni jimboni kwa mkurugenzi wa mito, kwa askofu, huko ndio ulikoitwa. Na yeye ana uwezo wa kusema ndio ama hapana. Halazimishwi, wala Mungu hawezi kumlazimisha. Ila yote haya matatu yakikubali, Mungu akiwepo, wewe ukikubali na kanisa likisema ndio, ndio bado yule mtu ana wito. Kabla yake huyo mtu ana wito. Nimewasikia wengi sana wanasema nina wito. Huna wito. Kama kanisa linasema huna wito, huna wito, kwa sababu mafiga matatu haya hayajakubali.